Yes, bana, ni michuano ya Fahari Super Cup mwaka 2024, fainali mkondo wa pili inakwenda kupigwa katika uwanja wa Ngomeni Kisesa. Ni mechi kubwa, mechi ya maana kweli kweli. Mkondo wa kwanza mechi ikamalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani bila bila, Mweta Sports Center dhidi ya Copco, na leo ni mechi ya fainali mkondo wa pili. Niko na kocha wa kikosi cha Mweta Sports Center, ataanza kwa kujitambulisha, tuzungumza naye kuhusiana na maandalizi ya mchezo siku ya hivi leo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Coach, tuanze na majina kisha tuzungumze kuhusiana na mchezo siku ya hivi leo.
Ya, kwa majina mimi naitwa Kazula William Mashauri, ni kocha wa kituo cha Mweta Sports Center.
Wakati mwingine tena fainali nyingine tena, msimu wa tatu unafanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Mechi ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Ugumu wa mechi ya kwanza umekufikirisha kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu wa maamuzi?
Ya, mimi nadhani kila mmoja alishuhudia mchezo wa kwanza aliweza kuona kwamba timu zote zilikuwa zimejumuisha wachezaji wenye uwezo mkubwa, vijana wenye vipaji vikubwa. Kwa hiyo na tactics, mbinu ziliweza kuendana, ndio maana game ikamalizika kwa suluhu. Tulipata nafasi tukashindwa kuzitumia. Tulirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tukafanyia kazi mapungufu tuliyokuwa nayo, tukiwa na matumaini kwamba mechi ya leo tutapata matokeo. Kwa hiyo ugumu wa mechi iliyomalizika umetupatia sisi wepesi katika mechi ya leo.
Mchezo uliopita pengine kuna wachezaji ambao uliwakosa na siku ya hivi leo kama mwalimu na uweza kupata huduma yao katika mchezo leo.
Yeah, of course tulikuwa tuna wachezaji ambao walikuwa na injuries hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu ameendelea vizuri na leo wamerejea kwenye nafasi zao. Kwa hiyo leo tunaingia tukiwa tumekamilika. Kwa hiyo plani yetu itaweza kufanikisha kupata matokeo inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda atapata matokeo kwa siku ya leo.
Atmosphere nyingine kabisa, eneo hili likiwa limepambwa, limependeza, mashabiki wa kutosha kabisa, wanakuja kwa support zaidi ninyi kama wenyeji. Inawapa hamasa na nguvu kiasi gani?
Ya, kikubwa zaidi sisi kucheza mashindano ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kama nilivyozungumza awali, sisi ni kituo na moja kati ya vitu ambavyo vinapendeza katika vituo ni kuwaendeleza wachezaji kupitia vipaji walivyonavyo. Kwa hiyo kupitia mashindano kama haya, kunapokuwa kuna atmosphere ya watu wengi, mwitikio, mashabiki wanapokuja kwenye namba kubwa, inakuwa ni fursa nzuri kwa wachezaji wetu kuweza kucheza katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo inawajenga. Sisi kama kituo inakuwa ni darasa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaamini kupitia mashindano haya na idadi kubwa ya watu wanajitokeza kushuhudia mashindano haya, wachezaji wetu wanaweza kujifunza kitu kwa maisha ya baadaye.
Kabisa kabisa, nilikuwa na kunukuu mechi ya mwisho iliyopita, wakati unafanya mahojiano na wewe ulisema kwamba ila ilikuwa siku njema sana kazini, lakini uliahidi mashabiki kwamba leo unaweza hata kuimaliza mechi kipindi cha kwanza. Bado unaamini katika hilo?
Ya, kikubwa zaidi kama plani yetu itaweza kufanya kazi kwa kipindi cha kwanza, tutaweza kufanikiwa. Lakini ikishindikana pia bado tuna second half. Ikishindikana second half kunaweza kuwa kuna penalty au njia nyingine ya kuweza kupata matokeo. Lakini tunaamini leo tunakwenda kuibuka na matokeo kwenye mchezo wa leo.
Sawa coach, kila la heri.
Eh bana, shukrani sana.
Naam, huyo ni kocha kikosi cha Mweta Sports Center tukizungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mpango wake mkubwa ni kuimaliza mechi kipindi cha kwanza. Ikishindikana basi dakika 45 za kipindi cha pili zitaamua nani anakwenda kuibuka mshindi. Niko na kocha wa kikosi cha Copco. Tuko naye hapa kocha Faisal Hau kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na maandalizi kwa ujumla. Coach, siku nyingine, mechi iliyopita walitoa mechi, inakuja mechi nyingine. Off mic nilikuwa nakuuliza hapa, vipi utatoa mechi kama mechi iliyopita au mashabiki wategemee nini?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo salama. Kweli mechi iliisha ya juzi, tulienda tulirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tukaangalia mazuri tuliyokuwa nayo, tumejaribu kuyaboresha na mapungufu tumejaribu kuyakosoa kidogo. Tumefanya masahisho mazuri nafikiri. Kwa hiyo tunategemea mechi yenye upinzani na Mungu akipenda tutapata matokeo.
Vijana wako unazungumza nao mara baada ya kuwapa maelekezo ya kiufundi. Morali za vijana wako unazionaje ukilinganisha na mchezo uliopita?
Morali iko juu kwa sababu kutokana na mechi iliyoisha tuliwakosa jamaa na mechi yote ilikuwa ya kwetu. Kwa hiyo nirudi nikawajenga kupitia kwenye mechi ile, kuwa mnaona mechi tumeiweza, tumeikamata, tusibweteke, ila tuongeze bidii, inawezekana kwa sababu tulishafika fainali, tuna zawadi tayari ya mshindi wa pili, lakini tunachotaka ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Vijana nafikiri wamenielewa na wako vizuri, nafikiria watafanyia kazi maelekezo yangu.
Kabisa, unacheza na timu ambayo imeingia fainali yake ya tatu, Mfululizo, ina ubingwa mara mbili ikitafuta ubingwa wa tatu. Of course ni timu yenye experience kubwa sana. Una vijana wengi sana kwenye timu yako. Nini ambacho umewambia kulingana na ubora wa timu hii ya Mweta Sports Center?
Lakini kweli ni vijana wadogo, lakini nashukuru toka mwaka jana niliwatumia vijana hawa hawa. Kwa hiyo mechi zinavyoendelea kutoka msimu ulioisha na msimu huu kuna kitu kimeongezeka kwao, na kitendo cha kuingia fainali kuna kitu kimeongeza. Kwa hiyo unajua vijana wadogo wakipata kitu kinawasaidia kwenda juu, sio wachezaji wazoefu ambao unaweza wakawa tayari wamepata mafanikio wamebweteka. Kwa hiyo wanaona kama ni mafanikio makubwa kwao, na naamini kupitia mafanikio hayo waliofika fainali leo kuna kitu kitaonekana kwao.
Sasa tuzungumze kuhusiana na squad yako. Mchezo uliopita nilikunukuu ukisema kwamba kuna wachezaji ambao umewakosa. Leo wachezaji gani ambao wanarejea kwenye kikosi chako ambao walikosekana mechi iliyopita?
Data, imetokea tatizo, kuna watu wameongezeka na kuna watu wamepungua. Si unajua ni kuna maisha. Kuna mtu kama Sola hakuwepo leo kaongezeka, lakini kuna mtu kama Ramazan Pius amepungua. Kwa hiyo siwezi kuchukulia maanani sana, naamini wote hawatofautiani sana. Kuongezeka kwa Sola kuna kitu atakiongeza na naamini atawaongezea wenzao kitu ambacho kilikosekana siku hiyo.
Tutegemee mchezo kama uliopita wa fainali kwa maana ya uchezaji, au unawaambia nini mashabiki?
Inaweza ikawa kama ule au zaidi, kwa sababu vijana naamini wamepania. Ninachotakiwa kuwatuliza ni panic isizidi uwezo, ni wawe na hamu tu ya kupata matokeo, na nitaendelea kuwatuliza hapa hapa uwanjani. Naamini wataonyesha mchezo mzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaweza tukachukua ubingwa.
Sawa coach, kila la heri, nenda kafanya maandalizi ya mwisho. Naam, huyo ni kocha wa Copco Faisal Hawa akimaliza kuzungumza na sisi kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, fainali mkondo wa pili Fahari Super Cup 2024, dimba nili hapa dimba la Ngomeni Kisesa. Nyuma kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Ramadhan Mstaarabu Jacob Mlai. Asante, endelea kuwa na sisi.